About Bongo TV.
Unaikumbuka interview aliyofanya Feisal Salum kupitia kipindi cha Power Breakfast pale Clouds FM? Ni moja kati ya interview iliyozua taharuki kupitia mitandao ya kijamii na maneno mengi sana alizungumziwa hapo kupitia hicho ambacho alikiongea. Moja kati ya kitu ambacho Feisal aliongea ni kuhusiana na swala zima la yeye na taasisi ya Dar es Salaam Young Africa kutaka kuvunja mkataba na kuondoka kwenye klabu hiyo. Alisema ya kwamba yeye hana ugomvi kabisa na taasisi ya Yanga, bali ana ugomvi na rais wa Yanga kutokana na yale manyanyaso mengi ambayo alimfanyia. Na moja kati ya manyanyaso ambayo alisema, alikuwa anasema kwamba maneno alikuwa ni mengi, alikuwa anamuita kwa swala zima la kimkataba na kuongea naye, lakini Feisal aligoma kutokana na manyanyaso hayo ambayo yeye alikuwa anasema anayapata. Sasa leo kupitia kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM, Rais wa Dar es Salaam Young Africa baada ya kurudi kutokea Algeria amefunguka kuhusiana na sakata hilo la Feisal Salum. Karibu sana, hii ni About Bongo TV, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Ibonyeze alama nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe kama ni mara yako kwanza unanifuatilia, na ibonyeze na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Ninayo sauti hapa kidogo kuhusiana na hicho ambacho amekiongea Rais wa Yanga, namna ambavyo amefunguka kuhusiana na Feisal Salum, na yeye ya kwake ambayo ameyasema ni kwamba hana tatizo lolote na Feisal Salum, na sio Feisal Salum tu, hana tatizo lolote na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu yeye anasimamia misingi ya kimkataba na misingi ya taasisi, analinda taasisi, ndio maana amefuata kile kile ambacho mkataba unataka. Kwa hiyo alichoongea Feisal Salum kwa upande wake yeye hakuweka personal info za kwake yeye za kuhusiana na mkataba huo, bali ameibeba taasisi na kusimamia misingi ya taasisi namna ambavyo inataka. Nikuwekee sauti ya rais usikie kidogo namna ambavyo alikuwa akifunguka na kuongea kuhusiana na swala la Feisal Salum.
Feisal, mimi na wewe hatujawahi kuwa na shida, ambayo juzi nimeshangaa anasema kwamba ana shida na mimi. Sijawahi kuwa na shida naye. Na hilo hata mbele yangu.
Anasema ukiondoka wewe tu Yanga yeye anarejea.
Yeah. Kabla hata kusema hivyo, mimi na yeye personally sijawahi kuwa na issue naye yoyote, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, wala sina sababu ya kuprove wachezaji wake, wachezaji wenzake wanajua na watu wote. Lakini nimeshangaa kile kitu ambacho kilisemwa kwenye public ya kwamba ana shida na mimi. Na mimi sijawahi kuwa na shida naye. Na on top of that, mimi nasimamia taasisi. Sio swala langu emotionally nilipeleke kwenye maamuzi ya kesi ya Feisal. Sio swala la emotion kwamba mimi na feel vipi emotional, nimuonee huruma au nifanye nini. Hapo haihusiani na emotional feelings zangu. Inahusiana na position ya taasisi. Na mimi kama rais wa club lazima nisimamie misingi ya taasisi. Taasisi yangu inataka nini? Taasisi yangu inataka mikataba iheshimiwe. Mimi nitasimama hapo. Na mikataba kuheshimiwa maana yake mtu anatakiwa perform majukumu yake. Kwa hiyo position yangu kama rais wa club ni position ya kusimamia interest ya taasisi na sio vinginevyo. Naweza kuwa personally na mawazo tofauti ya kwamba labda kama watu wanavyosema jamani ni kijana mdogo anatafuta maisha tumwachie. Hiyo ni emotional. Professionally na kwa position yangu lazima nisimamie interest ya taasisi. Na interest ya taasisi ni kuheshimu makubaliano. Na yale ni makubaliano halali na yeye anakiri. Kwa mimi nitasimama pale. Na wala siwezi kubadilika.
Nafikiri utakuwa umesikia maneno ya rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said. Kama ambavyo umesikia hapo, amesema kwamba yeye anasimamia misingi ya taasisi, hawezi kuweka emotions zake kwenye masuala mzima ya taasisi, anasimamia misingi ya kimkataba. Anasema kwamba kama akiweka emotions zake, watu wanavyosema kwamba yeye ni kijana mdogo anatafuta maisha, wamsaidie, hayo sio misingi ya taasisi kama ambavyo inataka na kuna swala zima la mkataba kama ambavyo rais ameongea hapo. Niambie wewe una mawazo gani na una ushauri gani kwenda kwa Feisal kutokana na hichi ambacho amekisema rais wa Dar es Salaam Young Africa Hersi Saidi, na vile vile una ushauri gani kwenda kwa Engineer Hersi Said na taasisi kwa ujumla ya Dar es Salaam Young Africa? Kama ambavyo amezungumza rais hapo, hawezi kubadilika, ndivyo ambavyo amesema, anasimamia misingi ya taasisi na misingi ya kimkataba. Hii ni About Bongo TV, endelea kufuatilia. Kama ni mara yako kwanza pia unaungana na mimi, bonyeza alama hapo chini imeandikwa subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi, na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata zile taarifa ambapo sisi tutaposti za kufikia haraka na kwa wakati sahihi. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo TV.
About Bongo TV.